Simu yangu anaandika namba zake, zinabaki alama za lips zake.
Alright, bado tunaendelea na ENEWZ kupitia EastAfricaTV. Q Boy Msafi leo ana neno lake kwa wasanii wa Bongo Flava.
Churad Q Boy Msafi, mshikaji amboko sasa anampimp Young Dee, Young Dar es Salaam, paka rapper, paka rasta.
Yeah.
Of course hivi karibuni bana watu wakawa wanasema kwamba mshikaji anamvalisha nguo za kulala Young Dee, anamweka kwenye video na issue zingine kama hizo, but alikuja kwenye Felani akanyoosha maelezo akasema it's all about the style and it's all about the fashion.
Really?
Tuko na Q Boy Msafi anatoa mtazamo wake juu ya muonekano wa baadhi ya wasanii wa Bongo Flava muda huu kwenye ENEWZ.
Namshukuru Mungu, kutoka kwenye moja watu wanaenda kwenye mbili na tatu. Ukitazama yani kipindi cha nyuma, mtu swala la muonekano alikuwa ajali tu. Ulikuwa ukimwambia bana kuna video, anakuja kama alivyoamka na hataki kujua kuna makeup kuna nini na vitu kama hizo. So mimi naweza kusema baadhi ya wasanii wengi sana walikuwa na boronga, walikuwa wanafanya, yani anafanya kitu bila kuzingatia kwamba hichi nachowakilisha kinaenda kwenye jamii na jamii wamenipokea vipi. Kwa hiyo unapofanya kitu unakuwa mbinafsi mwenyewe, watu wanakupokea vile vile kiubinafsi. Ila kwa sasa sekta la mavazi naona kama watu wanaanza kulizingatia tofauti na zamani, kwa sababu ulikuwa ukimwambia mtu inatakiwa uvae nguo ambayo shabiki akikuona na yeye apende kuvaa kama wewe. Baadhi ya wasanii wanaelewa, lakini baadhi tupo kwenye sakata, ndio maana nikawepo Q Boy Msafi. Tupo kwa wale ambao tutashikamana mkono na kuweza kukaa chini tuweze kuyatengeneza, yanawezekana tu.
Kwa sasa hivi unaongeleaje? Wanaonekanaje? Still wana mvuto ule kwamba ukimtoa nje ya nchi, ukimpeleka nje, sehemu ambayo hafahamiki, mtu anaweza akashtuka kwamba kuna msanii ameingia.
Ya, mimi naamini kwamba kuna wasanii wengi sana wana majina makubwa, lakini kinachowafelisha ni muonekano wao. Mtu una jina kubwa mpaka shabiki anakukubali. Sasa anakuja kukutana wewe anasema ah, mtu wenyewe alivyovaa midosho, yani kwamba hata mwenyewe sinaweza kumudu tu. Kwa hiyo anapokusaminisha kiuinje kwamba huyu msanii ni mkubwa, alafu anakuja kukukuta na tukio lako anakuvua vyeo vyote, alafu anaona kwamba kumbe mimi naweza kuwa better than you. So what is nini maana ya kukusupport wakati mimi mwenyewe hata naweza, kumbe mwenyewe naweza kujitengeneza nikawa juu yako. Kwa hiyo msanii, ile thamani ya kujitengeneza na muonekano fashion, yani kukaa kwenye mzunguko wa kumuonyesha shabiki aweze kupenda ile duka lako. Maanake msanii mimi namuitaga duka. Liboreshe duka lako ili mteja aweze kuja kufanya huduma zake kwenye duka, aweze kupenda biashara yako. Kwa hiyo wewe mwenyewe ni duka, jiboreshe au jirembe ili biashara yako iweze kusogea.
Waache kuvaa midosho.
Tuache kuvaa midosho kwa sababu midosho inakushusha, yani inakushusha thamani. Unajua msanii unapokuwa unavaa mdosho, alafu shabiki wako amekuja anavaa mdosho, sasa yule anayekusupport anakuona kwamba na wewe ni mdosho pia.